Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Basi mahali ulipo baba, mama, inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunakusihi Bwana utufunike kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wakala wa shetani washindwe, maajenti washindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali uwezo wako kwa Roho Mtakatifu kashuku, tusaidie, saidie mimi, saidia watoto wako, tumie mimi, kwa maana mimi ni mtumwa nisiyekuwa na faida. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, maandiko tunasoma kichwa cha somo kinaitwa natuambia, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Tunajifunza Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ndugu zangu, watu wa Mungu, hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa nalo. Yaani hapa duniani watu wanazaa watoto wanawaita Thomas, Luka, Yakobo, sijui Waefeso, Festo, Wengine wanaita majina ya miungu, sijui nani nani huko, sijui nani nani, majina ya kishetani shetani. Lakini sijawahi kuona mtu anaitwa Yesu. Mtu akasema kama nimezaa mtoto namuita Yesu, watakuuliza kiundani zaidi. Ndio maana anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo. Hili jina, watu wa Mungu, jina la Yesu, yaani lisikie tu jina la Yesu. Tunapolitamka jina la Yesu linatengeneza nguvu kubwa kutoka mbinguni. Najua watu wa Mungu, watu naomba tu kwa sababu macho yamefungwa. Wewe Mungu akikufungua alafu katamka jina la Yesu, hey, ndugu yangu, unaweza ukatoka hapa Dar es Salaam unatembea, umechanganyikiwa, umeokota makopo, umeruka, unatembea mpaka nchi nzima. Ukifunguliwa lile jina, kuliona jinsi lilivyo na nguvu. Mungu ana hekima sana, watu wa Mungu. Fika mahali watu tunamlaumu Mungu, hayupo, Yesu hawezi tena, sijui nini, mimi sitaki wokovu gani, mimi ni kwenda kwa Yesu. Watu wakaniambia kuna uponyaji, lakini wameniacha, ndoa yangu ina shida, sijui nini. Tunaongea vitu kwa sababu tunaongozwa na mwili. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo kuokolewa nalo. Lile jina, watu wa Mungu, wachawi wenyewe tu wanasema, warokole tu waga wanafikiri Mungu wao hawasikii. Mungu wao anasikia wanaposema jina la Yesu, yaani unakuta moto unatokea hivi. Kwa nini hatuamini hata shuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatuamini neno la Mungu? Yaani mpaka mtu anakuja kanisani anaokoka.
Lakini tukiambiwa mambo ya kuzimu huko, sijui nimekwenda kuzimu, nimeenda kuzimu, nimeona sijui nani nane yuko kwa shababi, sijui hapana, sijui nani. Shuhuda zingine ni za kuigwa na shuhuda zingine hazina uwepo wa Mungu ndani. Mchawi anapookoka mumuoji, na mkimuona ameokoka hataki kutoboa, maana yake bado hajaokoka. Zingine shuhuda zitakuja, yaani walokole, meme nilikuwa wakala wa shetani, walokole wote hawana nguvu, ila mchungaji tupu ndo ana nguvu. Jamani, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wateule wa Mungu, Mungu atuongoze. Lengo lake huyu mtu ni kuwakatisha tamaa watakatifu wajione kumbe tunaomba hatuna chochote. Ngoja nikwambie wewe mtakatifu, naishi katika kweli ya Mungu na umejitenga mbali na dhambi, Mungu hawezi kukuacha. Watu wa Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mashuhuda mengine ni ya kukatisha tamaa na kuwatoa watu kwenye uwepo wa Mungu, kuwawekea hofu. Kikubwa tuliishi neno. Hakuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo. Yaani, hakuna jina jingine, hakuna mwanaume kama Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna jina la Yesu hapa chini ya mbingu linaloweza kutuokoa sisi. Majina yako mengi, wengine anamuita mtoto Katambuga, wengine anamuita chura, wengine anamuita simba, wengine anamuita ku. Lakini ngoja nikuambia, hakuna mtu aliyezaliwa akasema mimi naitwa Yesu. Pendwa wangu, ukitaka dunia ikushambulie, jitoe fahamu sasa, maana chezea vitu vingine, chezea masofa, chezea vyombo, chezea maduka, chezea mapesa yako hayo, lakini usicheze na jina la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani chezea makorokoro yako yote. Wewe hata kama ukitoa pesa zote benki, ukawa unatembea unazirusha barabarani, lakini sio uchezee Mungu wa mbinguni. Hakuna jina chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa nalo, yaani ambalo linalotupasa kama sio jina la Yesu tu. Na hilo jina haliitwi na mtu. Tembea dunia yote, ukimkuta mtu anaitwa Yesu, huyo sio Yesu kabisa, ni miungu kabisa. Maana watu watakuuliza kwa kina zaidi, wewe ndiyo Yesu? Wewe ndiyo uliyesulubiwa msalabani? Wewe ndiye mwana wa Mungu? Wewe ndiye mwana wa Daudi? Utakoswa majibu, utapigika. Nakwambia utapigika, watakuzibua huko makonzi mpaka utajua kwamba yeye kweli Yesu ni Bwana kabisa. Cheza mbali na neno la Mungu.
Cheza mbali na jina la Yesu, linao uwezo wa kukurarua. Mtu mmoja alichukua Biblia yake ilikuwa imechanika, akasema kwa sababu kile kikaratasi cha Biblia mimi yale maandiko nikayachukulia hayana maana, ijapokuwa imechanika Biblia. Akasema nikawasha kibatari nichome. Biblia haichomwi, anakuambia nusu niwe chizi. Yaani ndo naweka hivi moshi ulivyotoka hapo wa Biblia ulinizoa, nikashindwa kujua kibatari kiko wapi, taa nani hicho kikaratasi nilichokuwa nimeshikilia kiko wapi. Anasema chizi sio chizi, yaani sekunde, dakika, haikuwa nusu saa hata robo, ilikuwa yani ndio useme, yani sijui nisemeje, kupitia nini hiyo Biblia. Ndio maana nasema hakuna jina jingine. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Litupasalo kuokolewa nalo. Hakuna jina jingine mama yangu. Unapokuwa ofisini mama yangu, baba yangu, hakuna jina jingine. Unapokuwa kwenye biashara, hakuna jina jingine kama Yesu. Hakuna litupasalo kuokolewa kama sio la Yesu tu. Hakuna. Ndugu yangu, hakuna. Hakuna kabisa. Majina yapo mengi. Tunawaita kina Daudi, tunawaita Yakobo, tunawaita Isaka, tunawaita Ibrahimu, lakini sio jina la Yesu. Kaliona wameita jina la Yesu. Mimi naitwa kwa majina yangu Yesu Filipo. Hakuna. Kwa hiyo hilo jina mama lina thamani. Hilo jina lina nguvu. Hilo jina wachawi wanatetereka. Hilo jina waganga wanasarenda na vibuyu vyao. Hilo jina ni jina lenye baraka, ni jina lenye nguvu, ni jina la Yesu tu, jina la Yesu. Kama siyo wewe, ningelikuwa wapi mimi? Oh, kama siyo wewe, ningelikuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo wewe, ningelikuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, Yesu, ningelikuwa wapi mimi? Tena umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama usingelikuwa wewe Mungu, kama usingelikuwa wewe Yesu, kama usingelikuwa wewe Mungu kutuletea mwanaume Yesu, tusingeliokoka. Tusingeliokoka kabisa. Yesu yupo upande wetu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima, oh, wa uzima, oh, wa uzima. Yesu wa uzima, wa uzima. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, ni wangu wa uzima. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, oh, wa uzima, milele, wa uzima. Yesu wa uzima, milele, wa uzima. Baba wa uzima, mwamba wa uzima, Yawe wa uzima, wa uzima. Yesu wa uzima, lele wa uzima. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu Uzima. Hakuna jina jingine litupasalo kutupa uzima kama sio jina la Yesu. Sisi tungelikuwa wapi kama sio Yesu kusulubiwa msalabani? Tungelikuwa na hali gani? Liko jina la Yesu tu mama, liko jina la Yesu tu baba. Mtafute Yesu katika roho na kweli. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana na michanganyo, achana na mawigi, achana na makeup, achana na mikorogo. Litafute jina la Yesu. Kama usingelikuwa wewe Bwana, hakika ninakupenda wewe Yesu. Moyoni, moyoni, moyoni mwangu nimempata Yesu tu. Moyoni, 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 moyoni nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyoni nimempata Yesu. Hakuna jina jingine. Tunajisifu kwa sababu ya hilo jina, jina la Yesu. Tunapokuwa tumelala tunalindwa na jina la Yesu. Tunapokuwa tunatembea tunalindwa na jina la Yesu. Hakuna jina jingine hapa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kama sio la Yesu. Tusingeokolewa kama sio Yesu kusulubiwa msalabani. Mungu akamtuma mwanawe wa pekee. Hakuangalia kwamba ni wa kwangu wa pekee, lakini akamtuma katikati ya wanyang'anyi, katikati ya wauaji. La leo akatuokoa. Tulikuwa na tabia za siri, tulikuwa na tabia za ajabu. Pendwa wangu, toka kwenye mawigi, toka kwenye makeup, toka kwenye mikorogo, toka kwenye mirege, toka kwenye viduku, toka kwenye hasira, toka kwenye mauaji, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, achia, mimi nimempata Yesu. Achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia akili yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu ukakutoe kwenye dhambi katika jina la Yesu Kristo. Mirege, viduko, mikorogo, michanganyo, mawigi, ma makeup, kucha za bandia, kope za bandia, matiti ya bandia, meno ya bandia, achana nayo kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa Roho Mtakatifu. Naamini kabisa wewe ni Mungu, unatenda mambo makubwa magumu yasiyoelezeka. Baba, tubariki, tupiganie katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.